Ya Kaisari mwachie Kaisari. Umeshaandaa chochote? Maana kwani tunaruka ruka.
Nishaandaa, nimepika ugali kule. Nishaandaa, nikitoka hapa nitaenda kutengea.
Ah.
Eh.
Aha.
Aha. Bwana mjomba.
Mjomba, karibu bwana.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Habari za mjini mjomba?
Safi mjomba.
Eh.
Habari hapa?
Ah, safi.
Wema.
Kwema, mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri.
Ah. Asante.
Hofu kwenu pia.
Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Tubebe begi.
Asante. Maana nimechoka.
Ah. Mjomba,
Niambie mjomba.
hii hatari. Kweli mambo ya mjini.
Ah, mimi sawa kweli.
Ah, mjomba umenoga?
Ah, tunaona mwenyewe.
Eh, kitu nakiona.
Eh, umeona?
Eh, karibu sana.
Asante sana.
Ah! Mjomba, mafuta yanamwagika.
Hatari sana.
Yaani sio mimi tena wa kijijini. Wewe wa mjini kweli unaonekana.
Mjini kuna mambo sana.
Makubwa hata mimi nayaona.
Kweli eh?
Naona una mitambo mikubwa kama simu nini?
Weacha kabisa.
Yaani hapa mtu akikuchanja hivi unatoa mafuta tu.
Hadi maziwa mjomba.
Ah! Eh, kweli mjomba una moto.
Eh, eh bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hebu fanya utaratibu basi.
Haya mjomba.
Eh, fanya utaratibu maana ndo kaka yako naye ndo kafika. Kwa hiyo leo shangwe tu hapa nyumbani. Ah.
Mke wangu, nilichokuitia hapa bwana ni jambo letu lile lile la kila siku. Maanake bado sijatambua mwenzangu nawaza nini, maanake kila siku nilikuelekeza kuhusu mtoto, familia. Mwenzangu naona uko kimya tu, sielewi ni nini wewe mwenzangu unachokiwaza.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini sasa unajua pale katikati mambo yalikuwa mengi sana. Unajua ukishabeba kile kitu itabidi ndani wewe umejipanga, unaona? Haya, mara huku madeni, mara kodi, mara nini, mambo kibao. Leo hii ukija kubeba na janga lile, maana ile sasa hivi mimba ni ugonjwa sasa hivi, unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi naona mambo yetu yameshakaa sawa, mambo ya vikoba nini tunayo, michezo, hivyo vitatusaidia, na ndio maana mimi nilikuwa nasubiria. Kwa hiyo kuhusu hilo, wewe ondoa shaka kabisa.
Hii neema bwana. Vipi lakini huko utokako mjini?
Huko safi man.
Eh, wanasemaje?
Huko hawana usemi mjomba.
Ah. Sawa sawa. Sisi ndo kama hivi unatuona tunapambana hapa. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Vipi habari ya kilimo huko mjini kijijini?
Ndio hivyo mapambano kama kawaida.
Habari ya mavuno?
Mavuno kama kawaida ndo tunayasubiria saa hizi, bado siku mbili hizi tunaenda kuangusha tulichokipanda.
Kumbe tarudi na mchele wa kutosha sana huko.
Tena wakumwaga, wakumwaga.
Kweli?
Ondoa shaka.
Ila nakuamini.
Mtoto umekuja nyumbani, lazima urudi na chochote, wajukuu wakafurahi kweli.
Ah, kweli hapo wangu bwana, mimi nakupenda ila hapo tu.
Ondoa shaka bwana.
Eh, una baya mjomba.
Sina baya, karibu sana.
Asante sana.
Karibu kijana.
Mimi si unajua mimi mpogolo, kwa ubao bao.
Ah, we mseli kwa somba.
We, dagawa bichi.
We, karibu sana.
Acha. Na kambale wapo?
We, kama kawaida kule mtoni kule ukiweka ndoano imo.
Wa kutosha. Ah?
Ukiweka tu imo.
Tutaenda wote bwana mjomba.
Hamna shaka.
Usione nimependeza hivi.
Hamna shaka.
Mimi nguo za kazi ninazo.
Haya haya.
Naingia kwenye tope wapi?
Basi hamna shida.
Eh.
Ngoja tupumzike, tumsubiri dada yako aandae chochote. Maisha yaendelee.
Nashukuru.
Sawa.
Sawa mke wangu, ila sasa changamoto kubwa kwamba kuwekana wazi kuliko mtu unapoona, yani unatumia nguvu kubwa, eh? Lakini mwenzangu unakaa kimya, bora ukinielekeza bwana, kuna moja mbili tatu, lakini nalo sio jambo la kusema labda hali ngumu, hali ngumu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Basi naomba nisamehe kwa hilo.
Yaani kwa kitu kama hicho mimi huwaga yani inaniumiza sana, kutokana kama majirani zetu, ukimuona mtoto wake nani, yaani huwa moyo unaniuma sana, kwa sababu siwezi nikatafuta, kuna leo na kesho, unachokitafuta familia wao ndio wanakuja kuneemeka nacho.
Hilo jambo ambalo limetokea, ila kwa sasa najua tushakaa sawa, mambo yatakuwa safi kabisa.
Basi sawa, mimi nikuelewa. Kama kweli utaifanyia kazi basi.
Hakuna shida mume wangu. Karibu.
Habarini.
Salama tu za huku.
Bravo. Kama nilivyokupigia simu. Sawa? Kama nilivyokupigia simu. Lakini mwenzangu naona upo kimya mpaka saa hizi. Ndio maana saa hizi sihitaji wewe kukuachia muda mrefu kwenye kodi, kwa vile nakujua.
Sawa madam vizuri. Hilo mimi naifanyia kazi. Sioni nipo kimya sana. Haina shida sana.
Sasa maana nikisema nikuachie tu utanizidishia miezi 7, 8. Sasa sikuvumilii tena kwenye hili. Yaani sikuvumilii kabisa. Bravo.
Ndio maana madam nimekuambia sawa, haina shida. Siku hizi hizi mbili mimi nalifanyia kazi. Mbona nalikumbuka?
Haya, nipe ahadi ni lini?
Siku hizi hizi mbili. Ndio maana nimekuahidi siku hizi hizi mbili.
Siku mbili ambayo leo na kesho. Kwa hiyo kesho kutwa ndio nakuja.
Fanya kesho kutwa. Yaani kushinda kesho, kesho kutwa.
Sina masiara saa hizi. Nadhani unanijua. Sina masiara kabisa. Endapo nitakaporudi tena hapa, sidhani kama tutaelewana. Nadhani unanijua. Bravo. Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Hey! Kula vizuri tu kulipa kodi.
Makubwa. Wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Kodi ya shilingi 30,000 na washinda. Shoga,
Nifanyeni mimi mpango yule mwanaume, maana ninamudu, nitakuwa namlipia kodi.
Kuhusu hilo shoga yangu sijali, hapa limefika.
Ah, na nyie kwenye hilo sasa mimi simo, siwashauri na sina huo muda wa kuwashauri vitu kama hivyo.
Sijui unaelewa. Wewe kama utaki na unaweza ukapita. Sijui unaelewa hizi namba mbili zinamudu sana yule.
Huyu naye nini huyu?
Wewe vipi, acha kubwela mjini hapa.
Tutakutoa katika ile kundi, si unatuelewa? Kama unataka nenda kule.
Mwenzako kwa hilo ni heri nitoe, lakini kwa mwanaume wa mtu shoga sishauriki na wala sichimbiki. Nendeni.
Mwanaume anabebwa na cha mtu kinaliwa. Sijui unaelewa?
Haya, shauri yenu.
Sirudii.
Mimi simo.
Mimi ndo mtoto wa Songea, mwingine kopi, sijui unaelewa?
Naona mjomba, maisha yetu kweli. Mbona vitu kama hivi ustawi namna hii?
Mjomba, mimi sio mtu pale chini pale.
Vipi? Kweli mjomba?
Mtu yule.
Huyu ni mtu. Ngoja, hebu tumwangalie kwanza. Sogea karibu. Mjomba.
Mjomba.
Au wewe si mjomba wangu?
Dada huyu.
Ngoja. Siji kapatwa nini na nini mjomba wangu mimi? Sielewi kabisa. Mungu wangu. Sasa sijui nifanyeje. Huyu mtu yani sielewi kabisa huyu kapatwa na nini mimi? Eh? Jamani, huyu mjomba wangu mimi. Mjomba wangu. Nifanyeje sasa?
Dadangu huyu dada.
Mtoto mwenyewe kabakia huyu huyu. Wa kike ndo huyu huyu dadangu kaniachia sasa.
Dada. Wewe dada. Poteza dada.
Ngoja nimpige, ngoja kuna ndugu yangu mmoja, ngoja nimtafute kwanza nimpigie simu juu.
Poteza dada hapo mimi leo.
Eh, kijana wangu. Samahani bwana, nina tatizo hapa. Hapa ukishuka bondeni huku, mkatizo ukiwa unaenda njia kwenye mitiki huku. Hapa. Tumemkuta kadondoka. Naomba msaada wako bwana. Haya. Haya, kama ndio hivyo, hamna shida, nakusubiri.
Bravo. Bravo. Bravo.
Aha, madam. Bwana madam vipi? Yaani haina shida kabisa. Yaani changamoto ile iliyotokea mwanzo usiiweke mpaka sasa hivi. Mwanzoni mimi nilitingwa kidogo na majukumu kama nilivyokuambia. Ila kwa sasa bie kabisa. Ila sasa hivi si mchana. Ila ikishafika mishale ya jioni jioni, wewe njoo nyumbani pale. Eh.
Sawa.
Mama usiwachekechekee hawa. Mbona wapangaji wapo wengi tu, kwani usiwatimue tu? Ah, mimi unaniuzi bwana.
Achana nao mwanangu. Twenzetu. Mradi wametuambia twende jioni, haina shida. Nani mnaenda wapi?
Naelekea.